Tutakuwa pamoja kuelezana namna alivyokuwa akifunga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunajua kwamba nguzo za Uislamu ni tano. Hii hakuna asiyojua. Nyingine zina ulazima, nyingine zina masharti. Nguzo mbili ni lazima, nguzo tatu zina masharti. Nguzo ya ulazima ni shahada. Hii lazima kama ni Muislamu huo umeshuhudia au umezaliwa katika ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ukizaliwa katika wazee Waislamu umekuwa automatically. La, ikiwa si wazee Waislamu ni lazima utamke shahada. Hapo ndo tutapokujua kwamba umeingia katika Uislamu. Haina sharti, ni kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na sala haina masharti, madhali akili unayo, hata kama huwezi kukaa kulala, usali hivyo hivyo kiakili. Kusimama huwezi kusimama, kukaa huwezi kukaa, kulala huwezi kulala kwa ubavu huu na ubavu huu, hata kichalichali, lakini bado usali. Ni ulazima, hakuna sababu ya kutokusali. Mtume amesema a'dharu salati ithnain, a'dharu salat, nyudhuru za sala ni mbili, annaumu wan-nisyan. Basi huo umelala na huo umesahau. Shughuli nyingi mathalan, na inatokezea nimesali alasiri au sijasali? Sijasali. Ukikumbuka usali, wakati ushapita, ukikumbuka ulipe. Hii itakuja labda kwenye maswali, kwani sala lazima ulipe? Ama funga ina masharti yake mpaka uyakamilishe. Aya imesomwa, waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Zaka mpaka ukamilishe nisab. Nisab yani kile kima cha kutoa zaka, na hija mpaka uwe na uwezo. Kwa hivyo hizi nguzo tatu zina taratibu zake za masharti, lakini ashahada pamoja na sala hizi hazina. Nitoe utangulizi wa hivyo. Sasa tuje Ramadhan. Ramadhan, tukija katika asli ya Ramadhan, kaanza kufunga Mtume? La. Hii Ramadhan nani aloanza kuifunga? Aloanza kufunga Ramadhan, kwa maana kujizuia kutoka asubuhi mpaka jioni, Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Adam kafunga. Adam kafunga sio mwezi wa Ramadhani kama mwezi mzima huu. Imepokewa funga ya Adam ilikuwa na sababu zake. Adam, Qur'ani inatuambia kaumbwa peponi na akakabidhiwa pepo peponi. Kama tunavyosoma tumzungumzia Adam namna alivyoumbwa, lakini mwisho wa kuumbwa na kutolewa Hawa katika ubavu, akaambiwa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Inaonesha Adam ameumbwa peponi. Alipoambiwa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, na Ibilisi alikuwamo mule sheitani. Na hapa sheitani aliingiaje katika kundi la malaika? Hapa nitakwambia kidogo, ingawa sio mada hiyo. Awali wameumbwa malaika, Viumbe vya mwanzo kuumbwa ni malaika, wakaumbwa umbile ambalo la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Baadaye akaumbwa majini. Majini wameumbwa mwanzo kuliko sisi, kuliko Adam alayhi salatu wassalam. Wao wameumbwa kwa umbile la kufanya ibada. Ndio maana ikaja wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wala uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wameumbwa majini kabla Adam, wakaletwa ulimwenguni, wakaambiwa muabudie Allah, wakafanya maasi, wakaasi, kwa sababu wao sio umbile la kimalaika kwamba hawaasi. Wakaletwa malaika kuja kuondosha uasi wa majini, wakapigana vita vya malaika na majini. Majini wakashindwa, wakakimbia, wakaelekea katika tarehe visiwani visiwani. Kila kisiwa basi kile ujue na majini asili yake walikimbilia mule, wamewakimbia malaika. Mapangoni mapangoni, miti mirefu mirefu, sehemu za kutisha tisha, kumbe walikimbia vita vya malaika. Wakamkuta huyu jini mmoja, wakamteka, akajisalimisha kwa malaika. Ndio sababu jini au shetani au ibilisi kuingia katika shumla ya malaika. Itabidi tusome, ingawa si mada, suratu Sad. Mada tutaanza karibu hapo. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tinin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una illa iblisa istakbara wa kana minal kafirin. Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta minal 'alin. Qala ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun. Qala fa innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum. Qala fabi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala falhaqqu walhaqqa aqul la'amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Mwisho wa surati Sad. Qul ma as'alukum alayhi min ajrin wama ana minal mutakallifin in huwa illa dhikrun lil alamin. Hichi ni kisa kirefu, si mada, lakini jini alikamatwa akajisalimisha kwa malaika, akawa akakubali kwamba amri zote za Allah juu ya malaika na yeye atazifanya. Sasa ilipokuja sujudu li Adam, hapa mimi sitaki, takabburan wa hasadan kwa bina Adam. Ndio maana tukaambiwa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Alipofukuzwa, yani alipokataa kumwabudia, lakini alikuwa katika jumuiya au pamoja na malaika, na yeye alikubali amri zote za Allah juu ya malaika atazifata. Ikaja amri hii kwamba mwamkieni Adam, sema mestaki. Ndio maana Suratul Kahfi inatuambia wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidh-dhalimina badala ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidhal mudhillina aduda. Huyo ndio Ibilisi. Hatumzungumzi Ibilisi. Tumekuja vipi mtume alikuwa akifunga mwezi wa Ramadhani. Sasa funga ipo toka kwa Adam. Wakati gani? Alipoteremshwa Adam. Tulipomwambia usiukaribie huu mti, na Ibilisi kilikuwapo kinasikiliza, huu mti usiule huu. Kila mmoja ana tarehe yake, mti gani, sikwambieni ni mti gani. Wanasema ni mkomamanga, kila mmoja ana vyake.
Ibilisi akamwambia, hal adullukum ala shajarati lkhuldi wal mulki la yabla. E Adam, kwani sikuoneshi mti kama mtaula mtapata ufalme hautotoka humu, hautokutoa. Mmekatazwa kwa sababu mtakaa milele humu, ndio musile. Hebu ili mtolewe, akamwambia kinyume nyume, hebu kuleni mkae milele, kinyume nyume na Allah alivyoambia. Falamma dhaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifana alayhima min waraqil janna. Walipouonja ndio ikawa sababu ya kufukuzwa peponi. Wakaambiwa ihbitu ba'dhukum li ba'dhin adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hini. Ndio hapo Adam na Hawa na shetani pamoja, shukeni, kwa sababu pepo iko juu. Pepo iko juu kama ilivyo najmi ila idha hawa walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha albasar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kwa hivyo pepo iko juu, ndio maana ikaja neno hibitu, shukeni kutoka juu kuja chini. Ibitu ba'dhukum li ba'dhin adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin ibitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuru yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal 'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Hapa akateremshwa Adam. Alipoteremshwa Adam, akaja hali ya hewa imebadilika hapo ulimwenguni, ni joto. Na kateremka Makka katika riwaya zilizokuwa sahihi, kateremka Makka katika Jabal Safa na Jabal Marwa, akateremka Mama Hawa, wakawa wanatafutana. Hiyo si mada ya kusema vipi wametafutana. Alipokuja ngozi yake ikabadilika, nimekuta hivyo mimi, hali ya hewa ilimbadilisha. Akaomba kwa Allah, nimepata ugonjwa huku. Akaambiwa funga mwezi 13 wa kila mwezi, mwezi 14 wa kila mwezi na mwezi 15 wa kila mwezi. Hiyo funga ya Nabii Adam alayhi salatu wassalam inaitwa ayyamul bidh, siku nyeupe. Na alipokuja Mtume nayo kaikubali, tunafunga siku nyeupe, ni sunna, 13, 14 na 15. Alipofunga 13, 14, 15, ukaondoka ule ulalamiko wake, magonjwa yakawa yamepona. Ikawa Adam anafunga 13, 14, 15. Kumbe kaanza nabii wetu Adam alayhi salatu wassalam baada ya kulalamika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutataja watatu tu. Nabii Musa alayhi salatu wassalam amefunga, si mwezi wa Ramadhani, amefunga mwezi mzima. Fungo pili imekuja. Ilikuwa vipi? Musa alayhi salatu wassalam alipewa utume, lakini hakukamilishiwa hukumu za Taurati, zilikuwa bado. Kapewa utume kwa Wanaisraeli, akaitwa kwenda kunong'ona, kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Turi Saina. Musa, njoo, njoo tuzungumze, nikupe sheria za wana wa Israeli. Nimekupa utume. Mbali alipoona moto pale, halataka hadithu Musa idh raa naran faqala li ahli imkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa qala ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatadda wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asai Atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a qala khudhha wala takhaf sanu'idu. Hapa alipewa utume Nabii Musa. Surati Taha ukisoma hapa pana aya ziko wazi namna alivyopewa utume, tafuta tafsiri utajua namna gani. Lakini kumbe aliitwa kwenda kukamilishiwa hukumu za Taurat, nayo ilikuwa ni mfunguo pili. Ndio katika Surat Maryam akasema wadhkur fil kitabi Musa. Wengine wamesema pale alipo utume, lakini utume ni Surat Taha na munaja li Musa Surat Maryam, baada ya Maryam Taha. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya wa habna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Hapa inakuwa munaja Musa li rabbihi, minong'ono ya Nabii Musa kwenda kukamilishiwa hukumu za Wanaisraeli. Alipokwenda mfungo wa pili, kwa sharti kwamba aende kafunga, kwa sharti kwamba huu mfungo wa pili aufunge ndo akamilishiwe, kwa maana mpaka ipatikane ucha Mungu wa harfu ya mfungaji iwemo katika mdomo, ndipo Taurat itakamilishwa hukumu zake. Si pazito sana. Ende kafunga ili ipatikane khalufu famisaim. Ndani ya wakati huo khalufu famisaim ndiyo atakamilishiwa Taurat, yani hukumu zake. Akaenda Nabii Musa mfungo pili akafunga, bila shaka akajitayarisha kwenda kufunga. Hapa pana riwaya ambao mimi mashekhe wanasema nimeitafuta sijaiona, kila mmoja na ilmu yake, kwamba Musa alipokwenda kunong'ona mwezi mzima hakufutari. Hapa kwangu mie ngumu, kwangu mie ngumu. Labda hakufutari, hakuacha kufutari, kifika jioni anafutari, kifika jioni anafutari, hapo nakubali. Lakini siku 30 iwe hakufutari hata siku moja, utasikia mawaidha hayo kwa mashekhe, siwapingi, lakini sijui wamepata wapi. Kufunga mwezi mzima bila kufutari imo, na wanazuoni wanahitaja hiyo, na mimi simtaji aliokuwa akaisema, nikashangaa sana, nikaenda nikaitafuta toka nilipoisikia sikuikuta. Nataka siku nitomkuta kwa faragha, si kwa ubishani, anieleze Nabii Musa kweli alipokwenda mfunguo pili mzima hakufutari? Mfunguo mzima akenda kwa mimi kafutari, lakini hakukatisha mwezi mzima ule. Hapo nakubali kwamba hakufutari. Na hapa nitatoka kidogo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora katika mitume, na imepokewa yeye hakufutari siku tatu tu mfululizo, ni siku tatu tu kwa Mtume Muhammad. Sasa nashangaa Nabii Musa kenda mwezi mzima hakufutari. Kauli hiyo ipo, sipingi, lakini mimi sijaiona. Sipingi, lakini mimi sijaiona. Kwa maana kwa sijaiona mie kwamba hakuna kauli hiyo. Mimi tu sikubali mpaka nitapoikuta mahali. Kenda kafunga mwezi mzima mfungo pili sahihi, lakini kwa hakufutari mwezi mzima hapa mimi kwangu alikuwa akifutari. Mimi nasema alikuwa akifutari kwa sababu alofunga bila kufutari ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni siku tatu. Ni siku tatu. Siku gani? Mwisho wa mwezi zinaitwa ayami sude, siku nyeusi. Siku nyeusi Mtume alikuwa akizifunga, naye alikuwa akiwasil, inaitwa saumul wisal. Saumul wisal imekuja kwa Mtume Muhammad peke yake, kwa Nabii Musa sijaikuta kwamba kawasil mwezi mzima, sijakuta. Akawa anafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa 27, ndio saumul wisali eh? Bila kuftari jioni. Mwezi 28 bila kuftari, mwezi 29 bila kuftari mpaka uone, kama hakuuona mpaka 30. Kwa maana 27 hakufutari, 28 hakufutari, 29 ila uone, hakuuona naye haftari mpaka 30.
Hiyo ndo saumu ya Mtume kwa siku 4 au 3. Lakini Musa kuambiwa mwezi mzima, hapa mimi kidogo sijafika upeo huo. Naye akawakataza umma wake, la tuwasilu, musiunganishe funga hata kama Ramadhani, musiunganishe funga. Ikifika jioni fungueni. Wakamwambia, si mwezi wa Ramadhani huu, wakamwambia masahaba, anta tuwasil, mbona wewe unaunganisha? Jawabu alotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lastum kahayati, lastum kahayati fa innama yut'imuni rabbi wa yasqin. Ambia nyinyi hamna umbile nililo nalo mimi la kuweza kuhimili siku tatu bila kufunga, hamna. Lastum kahayati, nyinyi sio kama mimi. Fa innama yut'imuni rabbi wa yasqin, hakika ananilisha Mwenyezi Mungu na ananywesha. Anta tuwasil, madhali wewe unafunga unawasilisha, na sisi tutawasilisha. Wakamfata baadhi ya masahaba, sisemi wakaidi, wanataka kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 27 nyepesi, 28 kidogo, 29 kila mmoja taabani, hawafungui hivyo. Mtume mbichi pale pale. Kwa bahati Allah akaonea huruma, naweza kusema ukaonekana 29. Akawaambia katahakkumin lahum, lau kama sikuuona ule ningekukamilisheni na kesho nikakutazameni, ningeweza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasil siku tatu, waweza kusema siku 4, lakini Musa kuwasil mwezi mzima hapo kidogo. Na mbora wa mtume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Musa akafunga mwezi mzima kwa mfungo pili ili kukamilishiwa hukumu za Taurat. Ilipofika kumi la mwisho 26, 27 ama 26 au 27, fastakraha, akaona karaha min khalufi famihi, kutokana na unuko au vundo au harfu mbovu ya mdomo wake ikamkirihisha. Fastak, akaisuaki kwa kuiondosha ile harufu. Aliposuaki Allah akamgomba Musa, Musa, ushafanya kosa, mimi nimekuita nije nikukamilishie Taurat kwa kufunga mwezi mzima. Mimi nasema ukafungua, ukafungua, eh? Anosema hakufungua yeye ni hiari yake, anapo alipopapata. Leo hiyo fam saim haluf kushaiondosha, siwezi nikakukamilishia Taurat mpaka uirejeshe tena kwa siku 10, mpaka uirejeshe tena kwa siku 10. Ndio utakuta Allah amemwambia Musa, wa waadna Musa 30 laila faatmamnaha bi'ashr fatamma miqati faqama miqati rabbih 40 laila. Tulimwita Musa mwezi mzima afunge ili tumkamilishie Taurat kwa siku 30. Lakini hapa tafsiri inasema aliposuwaki katika kumi la mwisho ikawa ile khalufu ikaondoka. Ilipoondoka ikawa hawezi Allah kumkamilishia na harfu ile anoipenda Allah haipo. Kwa hivyo rejesha siku 10 ili irejee ile harfu ni kukamilishie Taurat. Akafunga siku 40 Nabii Musa alayhi salatu wasallam, lakini kwanza zilikuwa 30. Utakuta aya mbili hizi wa ahadna Musa la 30 laila, lakini faatmamnaha bi'ashr, 30 atmamnaha bi'ashr, ikakamilishwa kwa siku 10. Kwa hivyo Musa akafunga, si peke yake Muhammad alianza kufunga. Nabii Daud alayhi salatu wasalam amesifu funga Nabii Daud. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairu siyam sawmu Daud, ubora wa funga ni funga Nabii Daud. Kana yasumu yauma wa yaftiru yauma, alikuwa akifunga siku akifuturu siku. Musa alipoiondosha khaluf, Akapewa adabu azikamilishe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea hadithul kursi kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwambia, kullu amali ibni adama lahu, amal zote za mwanadamu ni zake, zetu. Sala ni zetu, hija ni zetu, zaka ni zetu, illa saum, illa funga. Kwa nini? Kwani funga si, sala si yake Mungu? Sala katuamrisha yeye, zaka katuamrisha yeye, na hija katuamrisha yeye, lakini katuambia zao, funga ndo yangu. Kwa nini akasema hivyo Allah katika hadithul kursi? Kwa sababu sala ina kujionesha ndani yake riya. Tunakuona umesali na unajipendekeza kwa kusali, lakini sali kwa ajili ya Allah. Sala inavuka kwa mtu mwingine kuijua kwamba wewe umefanya ibada hii. Zaka inavuka kwa mtu mwingine kuijua kwamba huyu anatoa zaka. Nyewe hamjui, lakini wale maskini pia wanajua kwamba kweli fulani anatoa zaka. Inavuka kwa mtu wa pili zaka. Hija ndo kabisa utatuaga. Hija ni yako, lakini utatuaga. Lakini funga haina kuvuka kwa mtu wa pili. Funga ni baina wewe na Allah. Waweza kutuambia umefunga kwamba lakini kushapiga chupa zima la maji, joto hili siwezi, nakwenda peke yako ukafuta mdomo ukaja hapa, nimefunga na mie, nani kakuona? Labda malaika pamoja na Allah. Kwa hivyo saumu, kwa sababu ni siri kubwa baina wewe na yeye Allah. Kwa hivyo ndio maana akasema fa innahu li, hiyo funga ni mimi na mja wangu tu, wa ana ajizi bihi, na mimi nitailipa hiyo funga. Na sala atalipa yeye, na zaka atalipa yeye, na hija atalipa, lakini kasema kakokoteza, wa ana ajzi bihi. Kwa nini? Yadau taamahu wa sharabahu min ajli, au taraka taamahu wa sharabahu min ajli. Riwaya mbili, yadau taamahu wa sharabahu min ajli, au taraka taamahu wa sharabahu min ajli, ameacha kula yake na kunywa yake na matamanio yake ya nafsi kwa ajili yangu mimi Allah. Lisaim farhatan, kwa mwenye kufunga atapata furaha mbili, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Furaha ya kwanza wakati wa kufuturu ni ile jioni au Idul Fitri. Tafsiri mbili hapa. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ni ile ya kuwa Idul Fitri, mnafurahi nyote siku ile, mmevaa uzuri, mmevaa nguo mpya, mmevaa, ni furaha kabisa. Au furaha wakati uji unateremka kwenye kikombe wakati wa jioni. Zote tafsiri ni sawa. Farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih, na furaha ya pili ataipata akikutana na Mola wake mfungaji. Farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Furaha ya kwanza wakati wa Idul Fitri, ndio tafsiri iliyokuwa imeenea hiyo. Au furaha ya kwanza ni ile kunywa uji usi jioni. Wa farhatun inda liqai rabbih, na furaha ya pili wakati atapokutana na Mola wake. Wala khalufu fami saim, na hakika harfu ya mdomo wa mfungaji atyabu inda Allahi min rihil miski, inafurahisha na safi na inanukia vizuri mbele ya Allah kuliko mafuta mazuri. Kwa hivyo ndio maana Nabii Musa akaambiwa rejesha ile harufu yako ndio nikukamilishie Taurati. Daud alayhi salatu wasalam alifunga yauman na akawa anafutiru yauman. Hawa na mitume wengine wamefunga. Kwa hivyo funga asli yake, maana ambayo anayezungumzia asli ya funga, alafu na namna alivyokuwa akifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo asli ya funga inatoka kwa Adam, asli ya funga inatoka kwa Musa, asli ya funga inatoka kwa Nabii Daud. Kwa hivyo sisi hatukuonewa kona siku 30 kwa umma huu Muhammad, wako waliofunga hizo siku 30, hasa Musa alayhi salatu wasallam. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tahtadun. Allah anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Na ikifika ukimaliza mwezi toeni takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Furaha, Ramadhani imemaliza. Tumekosa mwezi uliokuwa fadhila kweli kweli, ushatoka, lakini sasa bado unakuja, tukimbilie. Tutizame namna gani alikuwa akifunga Mtume Muhammad katika kipengele cha pili cha mada. Kwanza tumeona kwamba funga hakuianzisha Mtume Muhammad peke yake, bali imeanzwa na mitume waliotangulia. Hata sala, hata zaka, hata Musa, hata Isa anasema wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya faatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya faasharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Kwa hivyo hizi ibada zimeanza kwa waliotutangulia, mtume kaja kukamilishiwa. Hii ndiyo funga aliyokuwa ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Alokuwa uwezo wa kufunga hana, basi atoe fidia, wala sitokwenda mbali, watakuja kuzungumza watu waliokuwa vipi hii funga ifungwe na alokuwa hakuifunga awe vipi. Hiyo si kazi yangu kwa sasa kwa leo. Nakuja namna gani amefunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufardhishiwa funga katika mwaka wa pili baada al-hijra, mwaka wa pili baada al-hijra, hata kama alikuwa akifunga Maka ilikuwa anafuata taratibu za mitume, lakini fardhi ilikuwa bado. Naweza kuwa alikuwa akifunga huko nyuma kwa tatawu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yawezekana, lakini hasa fardhi imekuja katika mwaka wa pili, kutiba alaikumus siyam, na imeteremka aya hii katika mwezi huu wa Shaaban kwamba hii Ramadhani inayokuja Muhammad, anza kufunga na umma wako. Na miezi ipo toka ulipoumbwa ulimwengu, na majina ya miezi ipo toka ulipoumbwa ulimwengu. Ndiyo akasema Mwenyezi Mungu katika surati Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 toka siku alipoumba mbingu na ardhi. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardh. Kwa hivyo ipo hii miezi, mizunguko ameiweka Allah toka alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurumun, ndani ya miezi hiyo 12 imo mine mitakatifu. Ramadhani haimo, wala sitosema kwa nini haimo. Utakatifu wa mwezi wa mfunguo pili, mfunguo tatu, mfunguo nne na Rajab, illa arba'ata illa inna iddata shuhuri inda Allah 12 fi kitabillahi ma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurumun. Arba'atun hurumun ni mfunguo pili, mfunguo tatu, mfunguo nne na Rajab. Hii mitukufu, mbona Ramadhani haimo?
Kwa hivyo Ramadhani si tukufu? La, Ramadhani ni tukufu kuliko hii, ila utukufu wa miezi hii hakufaradhishiwa Mtume Muhammad kupigana, kwa sababu vita ndani ya miezi hii inakuwa vizito sana. Wasalunaka an shahril haram qitalun fi, wanakuuliza kuhusu miezi mitakatifu kupigana ndani yake. Qul qitalun fihi kabir, vita vyake vinakuwa vizito vikubwa. Ndio maana ikaitwa arba'atin hurum, miezi iliyokuwa mitakatifu ameitakasa Mwenyezi Mungu, hamna vita. Fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sasa Ramadhan imekuja katika mwaka wa pili Hijra, kafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani 9, riwaya zilizokuwa sahihi. Kafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani 9, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, baada al-hijra, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa nane, mwaka wa tisa, mwaka wa 10 pia akaufunga Mtume, ndio akenda katika hija. Hija akenda mfunguo 3, mfunguo 6 kafariki baada ya kushafunga funga 9. Tumai tupo pamoja. Baada ya kushafunga funga 9. Vipi kazifunga funga 9 Mtume Muhammad? Namna ya kuingia zile funga ndio tunakuja namna alivyofunga. Mbali kwa alikuwa akikaa asubuhi mpaka jioni mpaka alfajiri kwa sadiq mpaka usiku, mbali hiyo, hivi alivyokuwa akifunga ukiingia Ramadhani anafunga vipi katika miaka 9 hiyo? Riwaya zinaonesha miaka 9, miaka 4 imeindama 30 ambao wameifanya nyepesi riwaya hiyo, lakini miaka 9, miaka 8 amefunga kwa 9 9, mwaka mmoja ndo alofunga 30. Pana kauli mbili hapa, pana kauli mbili zimo ndani ya vitabu. Katika 9 alizofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka mmoja umeindama 30, hauna wasiwasi, kwa maana miaka 8 yote kafunga kwa 9 9, au miaka 4 kafunga kwa 30. Katika riwaya nyingine imepokewa hivyo, ni khilafu za riwaya. Miaka 5 kafunga kwa 9 9. Kwa hali zote mbili hizo, Mtume kafunga kwa 9 na kafunga kwa 30. Vipi kafunga kwa 9? Hapa ndio panapo mada yetu hasa. Vipi kafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuseme hiyo miaka 5, waliosema miaka 8, 9 9, sawa. Kafunga kwa hali moja katika hali mbili. Kafunga kwa kuonekana wa mwezi pale Madina, kulikuwa kweupe siku hiyo, wa Madina wakauona, pakaadhiniwa kwamba kesho mwezi ule pale, hauna shaka Ramadhani. Na kafunga kwa khabar, kafunga kwa khabar. Hapa ndo pazito, hapa ndo pazito, nisikilize vizuri. Sio kasema kavutia anakotaka yeye. Mimi nasema hii ninavyofahamu mimi na ilmu alonipa Allah. Kafunga kwa kuonekana na watu wa Madina Ramadhani zote 8 au Ramadhani zote 5, kafunga kwa hivyo, na kafunga kwa khabar. Madina palikuwa pamezingiwa na ukungu wa mawingu wasiuone, ikaja khabar. Khabar imekuja wakati gani? Baada ya Isha, watu hawajalala. Au imekuja khabar kesho asubuhi. Khabar alizopokea Mtume Muhammad hazizidi masaa 13 au 14, tuseme 15, hazizidi.
Haikuja habari baada ya siku 3, haikuja habari baada ya siku 2, ila mtu kauona yuko masafa ya kwenda kwa miguu au kwa farasi au kwa ngamia. Alipofika Aisha akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisema jiulize mtu huyu alikuwa wapi, unaambiwa usiulize. Unaona kipingamizi hichi, usiulize mtu huyu alikuwa wapi. Lakini mimi najiuliza, mtu huyu aliouona mwezi jioni magharibi na mwezi wa 9 haukai sana, takriban una dakika 15 mpaka 20 kuonekana, haizidi dakika 25 takriban, au haizidi nusu saa, unakuwa ushapotea. Sasa bedui, tutasema badui, badui si mkafiri. Badui ni mtu anoishi majangwani, ndo anaitwa badui, yani badawi. Kauona jioni saa kama hizi, kafika kabla ya Aisha kwa Mtume Muhammad au baada ya Aisha kwa Mtume Muhammad. Jiulize wewe mwenyewe kiakili yako, alikuwa wapi? Lakini ukija ukisema namba usiulize alikuwa wapi, kachukua habari ya kuchukua, kachukua inatoka wapi? Hakumuuliza Mtume, wewe ulitoka wapi? Mtume hana akili hivyo, aletewe habari jioni saa 2 amuulize, wewe ulikuwa Yemen, wewe ulikuwa Iraq, wewe ulikuwa Sham, ambao ni masafa ya kwenda siku 6. Kwa nini hakuuliza Mtume? Kwa hivyo na wewe huna haja ya kuuliza. Hana haja ya kuuliza, anajua anaotoka Yemen mpaka kumfika Mtume atumie siku 8. Anajua anaotoka Iraq mpaka kumfika Mtume atumie siku 7, 8, 9, 10. Anajua anaotoka Sham mpaka ampate Mtume kapunguza siku 6. Leo kauona jioni, kanipa habari ya Aisha, nimwambie unatoka Yemen wewe. Ukiambiwa Mtume hakuuliza, hakuuliza kweli, hakuuliza kwa sababu kajua huyo alonipa habari alikuwa hapo nyuma ya jabali, ndio maana akafika baada ya Aisha. Kwa hivyo ni kweli Mtume hakuuliza habari zote alizopelekewa, lakini habari zote hazikupelekewa, hazikuzidi masaa 6 mpaka 15, hazikuzidi. Soma vitabu vyote unavyotaka kuvisoma. Ama leo usiku au alfajiri au pale pale umemaliza magharibi, mtu kaja aliuona mwezi kwa sharti, akamuuliza atashhadu an la ilaha illa Allah. Huyo aloleta habari huyo, mwezi ushapotea, alipokuja Aisha ushazama, lakini ndio kauona. Akamuuliza atashhadu an la ilaha illa Allah? Qala naam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa tashhadu anna Muhammadan rasulullah? Naam, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bilal, adhin, kesho funga. Kakubali uonekano wa mwezi uliokuja baada ya masaa 4. Kakubali kwa mwezi uliokuja baada ya masaa 5, baada ya masaa sema 12, kwa sababu habari nyingine zimekuja salatu subhi. Je, utasema habari popote inapotoka? Hayo yako wewe, ilmu yako inakupa hivyo, sivyo alivyopokea Mtume Muhammad. Sika nimefahamika hapo, sivyo kabisa alipopokea. Mwasala umekuwa rahisi kabisa, unaonekana China, napigiwa simu. Allah hakujua kwa utafika wakati huo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bani 30. Kwa hivyo inaweza kuwa mahala ghamu ipo, wengine kule wakauona, lakini habari haikuja zaidi ya saa 12, zaidi ya asubuhi baada ya kuonekanwa jana, haikuja habari ya siku 3, ila imetokea kuhitalifiana na wakati huo miwasala ilikuwa hakuna. Alitumwa mama mmoja, kisa maarufu nacho hakikubaliki kwa upande wanaosema uonekane popote, lakini mie sie, mimi wa kwanza sie.
Nitafunga mpaka nitakufa kwa habari zinazokuja karibu na mimi, au nithibitike kwamba nimeuona habari, kwa sababu mwezi ukiambiwa namna unavyokwenda, astronomers hawa au geographical, utakuta mwezi una njia zake. Ndio maana na surati Yasini ikatuambia wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum muslimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizul alim wal qamara qaddarnahu manazila wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Huu ndio mwezi na manazili ya mwezi, manazilul qamar 28 manzil, manazil 28, 14 ya kuzidi. Utaona umeundama pale, basi 14 vu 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 vu, unakuja tu unakuja. Ikifika 14 manazili ziada yanakatika, yanakuja wal qamar idha tasaqa, na mwezi unapokamilika duara lake kuanzia 15 16 vyu vyu, japo hatuoni sisi, tunakuja kuona kwa mwezi 18 19 20, tunasema kipande cha nazi, lugha ya Kiswahili tu hiyo, wala si kipande cha nazi, kwa sababu umekuwa nusu. Mpaka wayastatir lailatan au lailatan, unajifisha usiku mmoja au siku mbili. Idha statara lailatan, ukijificha usiku mmoja 9 20 kama huu utastatir lailatan, Allahu alam, lakini kwa unavyokwenda utastatir lailatan, huu 29. Wa idha statar lailatan, na ukijificha, istitar ni kule kujificha, kuto kuonekana. Mwezi 27 unakuwa mdogo, 28 huoni, ndio istitar pale inakuja. Istitar lailatan, 28 hautoki. Nasema mwezi haukutoka, umetoka huo, umejificha tu katika iklimu ya ulimwengu na inavyokwenda ulimwengu, lazima tujue unavyokwenda ulimwengu. Alafu jua linakuwa chini, mwezi unaonekana 29, sababu jua tayari limesha. Ndio hapo unaambiwa mwezi umezaliwa. Tena kejeli nakuja, mwezi umezaliwa, nani mkunga? Hakuna mkunga. Mkunga ni kule kupishana kwa mwezi. Pale ulipopishana jua likatangulia, ndo tayari mwezi ushazaliwa. Na astronomers wanatuambia pana masaa ya kupishana mpaka horizontal yake kuuona. Pana masaa, soma science utakuta hivyo. Sio baada ya kupishana tu pale pale unaweza ukauona, la, unaweza ukapishana mpaka yapite masafa ya saa. Na Mtume ndivyo alivyotuambia, sumu liruyatihi, mpaka muone, wa aftiru liruyatihi, nafturuni kwa mkiuona. Fa in ghumma alaikum, kama mpatazingiwa juu yenu, fa akmilu iddata Shaaban 30, kamilisheni ida ya Shaabani siku 30. Tuje wakati wa masahaba, ndipo zilipoeleweka na masahaba kwamba uonekanaji wa mwezi una khilafu. Ama wakati wa Mtume haikujulikana khilafu, lakini khilafu pia wakati wa Mtume ilikuwapo. Haiwezi kuwa huko nyuma kulikuwa hakuna tofauti mpaka Mtume kufa ndio. Ulimwengu unakwenda kama kawaida yake. Washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurjuni al-qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullu. Wakati wa Mtume ni hivyo, wakati Mtume hajazaliwa ni hivyo, wakati zinakwenda jua na mwezi namna hiyo. Sasa wakati Mtume kesha fariki, na Mtume alipeleka magavana katika miji. Magavana tunaweza kusema kwa sasa hivi kama wakuu wa mikoa, na yeye alichagua kule Shama akampeleka Muawiya. Shama alipeleka Muawiya, na Yemen akapeleka Muadh, na Misri kule kuna alopeleka sio kama Ibn nani, na pale Madina akabaki Ibn Abbasi kuendeleza Uislamu. Aligawa Mtume kuwapeleka mitaa tofauti.
Sasa akatumwa mama mmoja akamtuma mtumishi wake anaitwa Quraib. Kisa maarufu ndani ya vitabu, lakini kwa wasiokitaka hawakitaki, wanaokitaka wanakitaka. Quraib alitumwa, inawezekana mwezi wa Shaaban, yawezekana ende akamfanyie shughuli zake mama mmoja, Ummul Fadli anaitwa Ummul Fadli, kamtuma Quraib, nenda Sham na mabiashara yangu au na shughuli zangu. Akenda Ramadhani ikamuandamia, yuko Sham. Quraib akaona mwezi, watu wakaona mwezi. Muawiya mkubwa wa kule akauona mwezi, akaamrisha watu wafunge Lailatul Ahad, Lailatul Sabt. Lailatul Sabt umeonekana kule, kwa maana Ijumaa kuamkia Jumamosi. Akafanya kazi zake alizozitumwa, kwa sababu kutoka Sham mpaka Madina unachukua siku 5, 6, 7, unaweza ukarudi mwezi ule ule. Akarudi ama wasati shahr au akhir shahr. Aliporudi Madina akakutana na Ibn Abbas ambao ndo mkuu wa pale, mtoa fatwa wa pale, baada ya Mtume na kumalizia Saidna Umar, mpaka Saidna Umar, mpaka Saidna Abubakar, mpaka Saidna Uthman, wote mpaka Saidna Ali, palikuwa bado hapajulikana khilafu za mwezi. Hivyo ndo waliofunga Mtume. Kila mmoja anafuata sumu liruyati wa aftiru liruyati, faman shahida minkum shahra falyasum. Abubakar kapita, Umar kapita kwa miaka yao waliokaa ukhalifa, Uthman kapita, Ali, bado hapajatokea khilafu. Watu wote ulimwengu unafunga kwa kuona mwezi kwa pale walipo, ila wakati wa Ibn Abbas. Taadhini sasa, sababu adhana ishaingia muda mrefu. Wakati wa Ibn Abbas akaenda Quraib aliyotumwa na Ummul Fadl, akauona mwezi Sham. Sham ni upande ule kule Jordan, Iraq huko Syria, yote inaitwa Sham. Akarudi mwezi ule ule wa Ramadhani, kenda Shaban, umemwandamia kule, akaanza kufunga Sham. Akarudi mwezi wa Ramadhani, akakutana na Ibn Abbas. Hapa ndipo ilipoonekana khilafu. Miaka ishapita ya Abubakar, kwanza ya Mtume, ya Abubakar, ya Uthman, ya Umar, ya Uthman, ya Ali. Ndo wakaja hawa waliowapeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua. Toka hapo alipelekwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi Madina akakutana na Ibn Abbas. Likaja suala la Ibn Abbas kwa Quraib, mata raaitum hilala Ramadhan, wewe umetoka Sham, lini mmeuona mwezi wa Ramadhani kule? Quraib akasema laqad raainahu lailatal sabti, tumeuona usiku wa Jumamosi, yani Ijumaa kwa mkeo Jumamosi tumeanza kufunga sisi. Ibn Abbas akasema amma nahnu faqad raainahu lailatal ahadi, sisi tumeuona Jumamosi yake kwa Jumapili, pakaonekana khilaf baina ya Sham na Madina. Hapa wakati gani? Wa Ibn Abbas, si wakati wa Mtume, si wakati wa Abubakar, si wakati wa Umar, si wakati wa Uthman, si wakati wa Ali, kwa masahaba waliochukua uongozi. Na basi akamuuliza, anta raaitahu, wewe mwenyewe umeuona? Qala ana raaituhu wa raahu nnas wa sama nnasu wa sama Muawiya. Kampa indication zote hizi, mimi nimeuona, watu wameuona, watu wamefunga, na Muawiya akafunga. Anta raaitahu, ana raaituhu, wa raahu nnas wa sama nnasu wa sama Muawiya. Akarudia, amma nahnu faqad raainahu lailatal ahad, hapa Madina sisi tumeuona siku ya pili yake. Fala nazalu nasum hatta narauhu Au nukmilu 30. Tutaenda hivi hivi kwa hisabu yetu, hivi hivi tulivyoanza ndo tutakavyomaliza. Hatutoacha kufunga mpaka tuuone au tukamilishe 30. Akamuuliza, mazungumzo yalikuwa makubwa na yamo ndani ya vitabu. Akamuuliza, awala naktafi bisaumi Muawiya, kwa nuni au imesomeka kwa te, awala taktafi bisaumi Muawiya, awala naktafi, awala taktafi, kwani hutoshelezeki, haitoshi kwa kuwa gavana mwenzio kauona kule, mnacheo kimoja we sahaba Mtume na Muawiya sahaba Mtume, yeye tu kapelekwa kule, wewe umebaki hapa unaendesha dini. Hutoshelezeki kwamba mwenzio kauona kule na kafunga, au hatutoshelezeki kuona kwa kule, kwa vile kule umeingia, nyinyi bado? Qala la. Mabasi kasema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuachia Mtume Muhammad. Ibn Abbas anasema hivi, ipi? Sumu liruyati wa aftiru liruyati fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30 fala nazalu nasumu hatta narahu au nukmilu 30. Tutabaki hivi hivi. Hapa ndio khilafu zilipotokea. Tena pana kauli, popote unapoonekana watu wafunge sawa. Wamekuja maimamu hawa, wa kwanza ni Abu Hanifa, wa pili Imam Malik, wa tatu Shafi'i, wa nne Ahmad ibn Hanbal. Wameenea madhahibi yao katika ulimwengu. Walipokusanya hadithi kama hizi na hawakukaa pamoja, kila mmoja fikra zake zimekwenda hivyo. Hizo ndio kauli tunazozifuata. Zipi? Kaulu rajih, unaambiwa popote utapoindama watu wafunge, wanakamata hapo. Kauli iliyokuwa ya wengi ya Imam Abu Hanifa, ya Imam Malik, ya Imam Ahmad ibn Hanbal, wao wamekwenda ukionekanwa popote na habari mkaipata, hapo pameingia saumu. Ama Shafi'i na madhahibi yetu tunayofuata sisi, yeye kasema likulli baladin ru'yatuhu, kila mji unafunga yake, ina uoni wake. Lakini nisikilize vizuri hapa, nisikilize vizuri. Hao wanaofuata wanaosema kauli ya popote unapoonekana watu wafunge, hawafati kivitendo, wanarudi kwa kauli ya Imamu Shafi'i, ikiwamo Saudia, kauli ya Imam Ahmad na madhhabi ya Imam Ahmad, popote unapoonekana watu wafunge. Unaweza ukaonekana Moroko kwa kila dalili, wakipelekewa Saudia wanasema so kauli ya madhehebu yenu hayo, sikufungeni tena. Hawataki. Utaonekana pale Yemen, wao Saudia hawajauona, hawafungi. Kwa hivyo maimamu wote watatu wanaowafuata hawa wanarudi katika kauli ya Imamu Shafi'i. Hii ndio ingawa rajih na kauli rajih, kauli iliyokuwa nzito, iliyokuwa imepata uzito ni popote unapoonekana. Mbona hawafati basi? Kauli nzito kwa kauli, vitendo wanarudi katika kauli ya Imamu Shafi'i, au habari zilizokuwa zinakuja karibu na wao. Mpaka wakati wa Saidina Abubakar ni hivyo hivyo, wakati wa Saidina Umar ni hivyo hivyo, wakati wa Saidina Uthman ni hivyo hivyo, na Ali pia. Akili ukijiuliza, jawabu ni ngumu kuipata, lakini ukijiuliza na jawabu unaipata ndani ya akili yako. Je, Ramadhani zote 9 alizozifunga Mtume Muhammad, walifunga panapo dini ya Uislamu wote kwa siku aliofunga Mtume na siku aliofunga Mtume? Hakuna jawabu, lakini jawabu utakuwa nayo ndani ya akili yako. Ramadhani zote 9 Siku aliofunga Mtume ndo siku aliofunga ulimwengu mzima. Ndani ya vitabu hukuti jawabu hiyo, hata ukitia katika Google, ila akili yako jijibu. Kafunga Ramadhani 9 tumesema, na ulimwengu tayari ulikuwa futuhat mpaka Yemen, mpaka kule Urusi, mpaka tayari Uislamu ushaingia, mpaka Afrika huku tayari umeingia, Ethiopia, Sudan, kwa bahati inawezekana karibu na kwetu pia, mpaka Masri ulikuwa tayari Uislamu ushaingia katika zama za masahaba na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwapeleka kule masahaba. Je, wakati huo iliokuwa haijajitokeza kisa cha Kureibi, kwa sababu kisa cha khilafu kimekuta Kureibi, na Kureibi amekuja baada ya kuondoka Mtume, Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Je, walikuwa akifunga sawa sawa ulimwengu mzima? Jijibu wewe mwenyewe, alafu tafuta mahala ukae. Mimi kwa akili yangu, khilafu zilikuwapo wakati wa Mtume, khilafu zilikuwapo wakati wa maswahaba kuonekana katika nchi zilizokuwa ishaingia Uislamu, ila zimekuja kubainika wakati wa Ibn Abbas, na Ibn Abbas akaika sawa, likulli baladin ru'yatu, aliposema la hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaisoma hiyo hadithi, kila mmoja inatafuta hiyo hiyo, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata Shaaban 30. Kwa hivyo wewe mwenzangu, tafuta kauli iliyokuwa nzito, na ukishajijibu Ramadhani zote 9, akili yangu inanambia popote ulipokuwa Uislamu Mtume alifunga nao bila habari yoyote. Alikuja Jibril? Walikuwa wakifunga kwa mujibu wa hadithi na kwa mujibu wa aya baada ya kuonekana mwezi. Hii ndio kauli iliyokuwa sahihi. Hii ndio kauli, utake usitake, au utajilazimisha kwamba jawabu yako useme alipokuwa Mtume Ramadhani zote 9 na ulimwengu wote umefunga pamoja na Mtume na umefungua pamoja na Mtume. Akili yako lakini jawabu hamna ndani ya vitabu, akili yako ikwambie hivyo. Na wakati wa Abubakar Ramadhani zote, wakati wa Umar Ramadhani zote walifunga Uislamu ulipokuwa upo, kwa kuandama pale Madina au kwa kuandama Maka. Ramadhani zote ilikuwa ulimwengu wote, wakati wa Umar, Ali pamoja na Uthman. Akili yangu mimi haivuki huko, ila walikuwa wakifunga kwa kweta. Na wala wakati wa Mtume hakuja Jibril akamwambia Muhammad, peleka jeshi, peleka ujumbe, uambie Ramadhani hii nchi fulani wameikosa, hawakukufunga na wewe. Hakuna hadithi hiyo. Hivyo zote 9 wamefunga pamoja. Tuje namna alivyofunga Mtume Muhammad katika amri zake. Qur'ani imesema thumma atimmu siyam wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu al-abyad min alkhayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Huu ndo wakati wa kufunga, na ndivyo alivyokuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuleni na kunyweni mpaka itakapochomoza alfajiri iliyokuwa nzito. Alfajiri sadiq inaambiwa ya jua kutaka kupanda juu, hapo jizuieni kula mpaka lizame jua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha aqbala al-lailu minha huna wa adbara an-nahar minha huna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-saim. Usiku ukiingia wakati huu upande huku na jua likapa nyongo likapa mgongo upande huu huku na jua likazama, hapo mwenye kufunga tayari kufungua. Kwa maana jua ndilo linaloendesha ibada ya sala, ibada pia ya funga. Idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-nahar min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Usiku ukiingia huku na mchana ukapa mgongo huku na jua likizama, hapo mfungaji afungue. Huu ndo wakati wa kufunga. Inategemea matali yalivyo. Iko siku utafunga mpaka saa 1 ndio jua lizame kwa hapa petu. Kwa wenzetu huko kuna tofauti na sisi pamoja. Ama Upande wa kula daku Mtume sallallahu alaihi wasallam, namalizia hiyo, alikuwa kila daku Mtume. Sie wengi unasema mimi daku linanyongoshesha, sijui daku nikesha futari mie ndo basi ndo hiyo hiyo, unajiumiza nafsi yako. Daku ni sunna na nilateta nguvu katika, si lazima upige matonge hivyo. Kombe moja, kikombe kimoja cha maziwa na tende mbili tatu inatosha kula daku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwani ulaji wa daku kuna baraka ndani yake. Usitosheke na kufutari ukasema mimi nikeshalala siwezi kuamka tena nikala tumbo. Mtume alikuwa akila daku, na alikuwa akila daku katika wakati gani? Wakati wa sahuru. Na ndio alosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal muttaqina fi jannatin wa uyunin akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Huu wakati ni uzuri kuamka, wakati wa ashar. Ashar inaingia saa 9, 9:30, 10 kasrobo, 10. Kwa sasa hivi mpaka 10:30 bado unakuja wakati wa ashar. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizia, alikula daku na masahaba. Walipokwisha kula daku, kesha wakatoka kwenda kusali salati subhi. Masahaba wakaelezea, tasaharna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma kharajna ila salah. Tasaharna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma kharajna ila salah, tulikula daku na Mtume. Kwa hivyo kula daku ni sunna, usiache kula daku. Mtume alikuwa kila daku. Tulikula daku na Mtume, kisha tukatoka kwenda kusali salatu subhi. Waliokuwa hawakula daku na Mtume wakashangaa, vipi baada ya kusha kula daku tu ametoka ameenda kusali? Wakawauliza, fama bainahuma, kwa kadri ya wakati, kuna wakati gani baina ya kula daku na Mtume na kusimamisha unakwenda kwa kusali? Wakakisia masahaba waliokula daku na Mtume qadru 50 aya, ay qira'atu 50 aya, qadru 50 aya, ay qadru qira'at 50 aya, kiasi ya kusoma aya 50. Hapo tulipomaliza kula daku mpaka tukaenda msikitini tukasali, ndani yake hapa pana kama kusoma aya 50. Hazikutajwa ndani ya sura gani, wamekadiria masahaba, kwa maana kwa muda wa dakika 10, dakika 15, kwa anaododosa dakika 20, lakini 50 aya unasoma kwa dakika 5 tu takriban, dakika 5 tu. Kwa hivyo ndio maana utakuta mitandao hii inakwambia Fajru Sadiq inatoka saa fulani, yani usubuhi inatoka saa fulani. Ukitesti humu unakuta wale wenye Google, wasoko na Google hasa. Ukipata nambari ya Hamza Zubair Rijal, yeye anatutilia kila siku nyakati za sala, au kalenda hizi wamezichati kabisa mpaka anakwambia wakati wa kula daku mwisho, na utakuta ule mwisho wa kula daku mpaka kusimamisha sala takriban dakika 5 au 10, wameweka hivyo. Kwa sasa hivi sala inaingia saa 11 na dakika 14 au 15 takriban. Basi anakwambia mwisho wa kula daku saa 11, unakuta wameandika hivyo. Kwa maana wameweka zile dakika 15 zile ni kadru 50 aya. Wengine pia hiyo wanakataa. Nashangaa mimi, hata hii hakuna mwisho wa kula daku. Mungu, mwisho wa kula daku ni kule kusimamisha sala. Sasa nitajuaje? Yaani sala imeingia na mimi nachakua chakua ndio tayari. Pana muda pale walivyosema masahaba, tasaharna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma kharajna ila salah, Kwa maana baada ya kula daku pana muda na kuingia sala. Kwa hivyo zile dakika 15 zilizowekwa katika makalenda yetu katika mitandao, hizo ndo za kuwa mwisho wa kula daku. Kwa sasa hivi sala inaingia saa 11 dakika 15, itarudi 14, 12, 12 mpaka itafika inaingia saa 11, na anakuandikia wakati wa kula daku, mwisho wa kula daku ni saa kadha, kaeka dakika 15 tofauti baina mwisho wa daku na kusali. Kwa hivyo tuzifate kalenda hizo, kwa sababu ndio hadithi ilivyoelekeza. Tumekula daku na Mtume, baada ya kushakula daku na Mtume tukatoka kwenda kusali. Waliokuwa hawakula daku wakauliza, pana muda gani baina hapo na hapo, baina ya kula daku na kwenda kusali? Wakakisia kadri ya kusoma aya 50. Wala usije ukaniambia hadithi hiyo dhaifu, eh? Nenda kaitizama utaikuta sahihi. Sio kaniambia hadithi hiyo dhaifu hiyo, kaipekeche utaikuta ni sahihi. Kadru 50 aya baina ya kula daku na kusimamisha sala, tumesimamisha kama vile kusoma aya 50. Ndio maana wanazuoni wa wetu kwa leo wamekuwekea dakika 15 utazisoma aya 50. Kwa hivyo sala inaingia na robo, lakini nakwambia kula daku mwisho saa 11 na dakika 1, saa 11 kasoro dakika 2, itateremka hii. Lakini eka baina ya robo saa mpaka kuingia wakati wa sala, huo ni wakati wa kula daku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo bakia nayo mwalimu. Hiyo bakia nayo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran shekhe, tumefaidika sana. Waislamu, shekhe wetu huyu miongoni mwa mashekhe ambao tunawategemea, ni mjumbe wa baraza la ulama hapa Zanzibar, na kazi hii ya kusomesha hii ikaianza si wengine hatujazaliwa. Mashafu ile ashazunguruka mara 6 takriban, ashatafsiri yote. Kwa hiyo ameifanya kazi hii na anaendelea na darasa zake mpaka muda huu. Allah mpe umri mrefu inshallah. Kwa hiyo tuna dakika 5 kabla ya kuswali, tunatoa fursa kwa yule ambaye atakayekuwa na swali kwa mujibu wa mada yetu, basi shekhe atamjibu inshallah. Kwa hiyo alikuwa tayari inshallah anaweza akauliza. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam.
Nataka shekhe utuelezee kidogo vipi Mtume aliftari.
Vipi Mtume aliftari? Tumekosa kufunga tu kusema kuftari. Kuftari Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya wakati wa kuftari aliftari kwa tende. Imepokewa riwaya hiyo. Na hii tende ina daraja zake. Tende ina majina tofauti, lakini yote ni tende. Tende kuna jina balahun. Balahun ni tende. Balahun ni tende. Rutabun ni tende. Tamrun ni tende. Umesikia majina matatu haya? Balah tende, lakini tende mbichi haijakomaa kuliwa, kama vile kijani kikorokochi kidogo, ile inaitwa balahu. Rutaban, rutabun ni tende iliyokuwa ishawiva, ina utamu, haijakauka, ile ndo rutabun. Tamrun ndo hii tunaozoea tena, na nyingine zinapikwa kwa sukari pia, nyingine zinapikwa kwa sukari. Hii ni tamru. Kwa hivyo kufungua kwa tende, ukimweka mtu fungua kwa tende ndio, lakini rutabun ndio tende bora kufungulia. Hapa petu hatuna zile zilizokuwa zinatoka kwenye kole zile, Waarabu wanakuja hizo, wanazijua hizo rutabun.
Na hata katika Qur'ani imekuja kwa Maryam, wahuzi ilaiki bijidhi nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi waqarri aynan fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya fatat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya fasharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullahi atani alkitaba wajalani nabiyya. Tulisoma aya hii hapo tulipotoa. Kwa hivyo rutabun kwa hapa petu hatuna, si rahisi, labda uletewe zawadi. Ile ndio tende nzuri ya kuweza kufungulia. Ndivyo alivyokuwa akifungua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukikosa tamrun, ukikosa basi maun, tena ukikosa chochote kilichokuwa kitabu. Hizo ndo taratibu za kufungua, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kufungulia kwa rutab. Allahu a'lam. Kwa stage hiyo rutabun, balahun hailiki Balahu hailiki kwa sababu balahu inakuwa kachu ile, bado haijafika katika hali ya rutab. Rutab ni ile iliyokuwa ina utamu utamu, ile tende koroma, lakini aghlabu ile iliyokuwa kwenye kikole chake, ile ndo rutab. Waarabu sana hufungulia kwa hiyo katika rutab. Alafu ukikosa hivyo ndo utafungulia tamrun. Ukikosa tamrun ma, ukikosa maji, chochote kilichokuwa kitamu. Hiyo ndo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shekhe, nadhani niliofahamu maalim, je, muda wa kufutari, kwa sababu kuna wengine pale ambapo tayari jua lishazama wao wanaswali kisha wanafutari.
Ikiwa kakusudia hivyo, iko hadithi inatuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taajjalu lfitr wa akhiru suhur. Taajjalu lfitr, fanyeni haraka kufutari, wa akhiru suhur, na chelewesheni sana kula daku. Ndio kama hivyo tusema Mtume kala daku kesha kenda kusali. Taajil ni kule kufanya haraka. Kwa hivyo ni sunna hasa kufungua kabla ya kusali, kufungua kabla ya kusali. Ndio aya inavyosema. Hii aya inasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu al-abyad min al-fajr, hatta yatabayyana alkhaytu al-abyad hatta yatabayyana alkhaytu al-abyad min al-fajr thumma atimu siyama ila al-layl. Wa ila al-layl ni pale jua lilipokwisha zama kwa hapa kwetu baharini, lakini bado jua linakwenda, jua linakwenda bado tu. Kwa hapa horizontal yetu tunaona limeshazama, halijapotea hivyo jua lile, naenda na safari zake, kwengine mchana, kwengine usubuhi. Katika mwendo wake pale linapojificha lishaondoka, sio kwa kiwingu mpaka horizontal ya jicho haioni tena hilo. Kwa kwetu ukikaa forodhani pale unaliona hilo mpaka vyam pale, fungua kabla ya kusali, kama umekusudia hivyo. Kwa hivyo unafungua kabla ya kuweza kusali salatu maghrib, unasali salatu maghrib. Wengine salatu maghrib wanaakhirisha kidogo pia, wanakula tende pale, wana kahawa kidogo kwa wenzetu huko, alafu wana burudisho kidogo pale, alafu ndo panahimiwa. Yaani baada ya kuingia sala pana dakika 15 nzima za kufutari, ikiwa ulikusudia hivyo. Lao umekusudia kitu gani alichokuwa akifungulia, basi rutab ni nzuri zaidi. Allahu a'lam.
Na mwingine una swali?
Asalamu alaykum.
Salamu.
Maana ni swali langu moja. Hii kufutari, mtu unapoalika mfano leo nakualika futari nyumbani, anakuja msikitini au anaenda njiani, anatokea mtu anampa tende, maji baada ya kushasali. Sasa hapo kuna vitu viwili vinatutatanisha. Anakuambia nani alomkulisha yule, wewe ulomwalika ukafika msikitini akapewa maji. Hebu naomba tuweke sawa kama ni
Pana hadithi pia hapo, atakayemfutarisha mfungaji Atapata malipo sawa sawa na alolipa yeye bila ya kupunguziwa yule alokuwa amemfutarisha alofunga, malipo sawa sawa. Hapa kwa mimi swala kama hili, kama umealikwa mahala uende ukafutari, kakualika upate fadhila zake, basi usile kitu chochote, kitie mfukoni ukafutari kule, ili zile thawabu umpe yule bila wewe kupunguziwa chochote. Kwa hivyo ingawa imekuja tumesema sasa hivi kwamba ule kwanza alafu ndio usali. Kama umealikwa basi akhirisha kule kufutari, wala utakuja kwa na dhambi, kwa sababu kwa kumpatisha thawabu yule alokualika. La kama utakula huku, yule thawabu zake zipo hata kama utakula huku. Allahu a'lam. Sijui kama umenifahamu. Ni vizuri ukaakhirisha ukenda ukafutari kule ulikoalikwa, lakini hata kama utakula yule bado fungu analo, hata kama akakufutarisha mtu mwingine. Jawabu ya pili, lakini ni vizuri kuakhirisha ili ukafutari kule kule. Allahu a'lam.
Ile uliosema taarifa imekuja mpaka asubuhi. Sasa wale wa mtume funga yao, ile taarifa uliosema mwezi kuja kwa mtume mpaka wakati mwingine mpaka asubuhi, funga yao vipi wale?
Naam, mpaka asubuhi. Imetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam habari ya mwezi imekuja, tuluu alfajiri lishatokea na ushasali subhi pale pale, akaamrisha watu wajizuie. Ile inakuwa sio ili waje walipe, kwa sababu miongoni mwa taratibu za funga tabyiti niyya. Iko hadithi, man lam yubayit niyya fala siyama lah, man lam yubayit niyya fala siyama lah. Hapa ndo khilafu zilipo. Hadithi ni sahihi, atakayekuwa hakulala au hakulaza nia hana funga. Na ile nia si lazima nawaitu sauma ghadi an adai. Nia pia tunakumbushana kule kwetu shamba inaambiwa hasa ile baada ya kushasali watu, Allah, inna lillahi, baada ya kushasali watu tarawih na nini, basi huambiwa ule wakati wa nuile shamba. Mpaka leo kwetu kule tulikuwa tunaambiwa njoni munuie, kwa sababu kwa hadithi hii man lam yubayit niyya fala siyama la. Lakini wako waliokuwa madhahibu hapa wakasema ukitia nia ya mwezi mzima inakubalika kwamba nia hii inajiradidi, inajirudia rudia kila usiku. Lakini kwa hadithi hii kama alivyokwenda Imamu Shafii, Imamu Shafii tukimwelezea alikuwa chombo kweli kweli, naweza kufika saa 6 usiku hapa kumwelezea Imamu Shafii, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wameifasiri wanazuoni, hii imemlenga Imamu Shafii, kwa sababu Imamu Shafii ni Mquraish, amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mlango wa 5 au katika babu wa 5, kakutana na Mtume Muhammad. Imamu Shafii ni mtu wa Makka, ingawa akazaliwa kule Gaza, wapi kule, baba yake alihamia kule, kufika kule akazaliwa baada ya mwaka mmoja tu akamleta mamake Makka, akasoma Makka, akaenda Madina, akaenda Yemen, akaenda Iraq, akaja Sham, akafia Masri. Huyo ni Imamu Shafii. Ndio utakuta Mwalimu Moranda madhahibi yake yamo mengi kabisa. Maka wako Imamu Shafi, Madina wako Imamu Shafi, Yemen ndio usiseme, kwa sababu kenda kule kawa kadhi, alafu kapita Iraq, Iraq yako Imamu madhahibi Imamu Shafi, kaja mpaka Sham, Syria, kapita mpaka ndio kakuta Misri yameenea madhahibi Imamu Shafi, kwa sababu liko kabri lake liko Masri, kazikwa Masri Imamu Shafi. Kwa hivyo Imamu Shafi yeye kaenda, ambao ni madhahibi yetu hapa, madhahibi yetu ni lazima utie nia Usiku. Na si lazima matamshi, kule kuamka ukala daku, ile daku manake kesho nafunga, tayari nia hiyo. Au nikijaliwa nikiamka kesho nafunga bila kula ile daku, tayari nia. Sasa hii ulouliza hii, madhali habari imekuja asubuhi, wakati wa kutia nia mwisho tuluu alfajri sadiq umeshapita. Hii kawaambia Mtume, leo jizuieni kwa sababu hamkulala na nia, muje muilipe. Nafikiri imejibika jawabu lako eh? Imekuja habari tayari fajri sadiq ishapita, Mtume kishasali. Vipi? Mtume kaamrisha watu wajizuie siku ile, kwa sababu tayari Ramadhani imeshaingia, wajizuie kwa heshima ya mwezi wa Ramadhani, ila siku ile ajwar, kwa sababu hawakulala na nia, na ile nia kwamba mimi kesho nafunga, kama umeindama ndo nafunga, kama nia taraddud, anasema la tataqaddamu bisawmi yawmin au yawmayn Ramadhan illa an yakuna rajulun saim falyasum dhalika alyawm. Pia Mtume kakataza tusitangulize siku moja au siku mbili, ayami shaki hiyo mushake, labda utakuwa umeindama, labda utakuwa hujaindama, labda labda labda, kwa hivyo mimi nafunga kesho. La tataqaddam bisawmi yawmin Ramadhan au yawmayn illa an yakula rajulun saim falyasum dhalika alyawm, asitangulize mtu funga moja au mbili kabla ya Ramadhani, yani 28, 29, kwa kuchelea sija akaukosa mwezi wa Mtume kakataza, illa an yakuna rajulun saim, ila awe mtu ana taratibu za kufunga kama yaumul ithnain wa yaumul khamis, ni taratibu zake hizo, anafunga sunna zile, au ayamu suud, siku nyeusi. Huyo akamwambia na afunge, kwa sababu huku nyuma ana taratibu hizo za kufunga siku ya Alhamisi na siku ya Jumatano. Ikitokezea hizo 27 au 28 Alhamisi Jumatatu, 29 akaona mimi bora, au 29 ile ndio Jumatatu yenyewe. Lakini kawaida huku ikawa hadithi ikamkataza, la yataqaddam rajulun bisawmi yawmin au yawmayn Ramadhan illa an yakuna rajulun saim falyasum dhalika alyawm, asitangulize Muislamu Ramadhani kuifunga kwa siku moja au mbili, ila akiwa yeye ni mwenye kufunga taratibu zake, basi ameruhusiwa afunge aunganishe na Ramadhani. Kwa hivyo kama umefunga huna nia kwa mwezi huo ulioulizia, basi huyu Mtume kasema hii ije ilipwe, kwa sababu imefungwa bila ya nia. Na ile hadithi aliyosema ndo akasema man lam yubayiti nia fala siyama la. Allahu a'lam. Na imetokea hiyo kwa Mtume Muhammad kwamba imekuja habari asubuhi, ndio nikasema habari haizidi masaa 15, maana masaa ya usiku ni 12. Na kaja mtu asubuhi, mimi Rasulullah, nimeuona mwezi jana, nilikuwa hapo jangwani hapo, ndio asubuhi nimefika hapa, nimeuona mwezi. Atashhadu an la ilaha illa Allah, atashhadu anna Muhammadan. Naam. Jamani, leo tujizuieni kwa sababu Ramadhani ishaingia, tuje tuilipe baadaye, kwa sababu tumefunga kabla ya nia kufika usiku. Allahu a'lam.